Msingi wa historia wa chama chetu cha NCCR Mageuzi ni kujadili hoja kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mama Tanzania na sio kujadili watu. Hivi karibuni kumeibuka watu wenye mamlaka katika vyama vyao kujadili watu, na sisi tunaamini watu wenye kujadili watu ni watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri. Watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri wanajadili hoja. Ndugu wanahabari, hapa nitafafanua kuhusu kauli na kejeli za kudhalilisha zilizotolewa juzi tarehe 25 mwezi wa 7 na ndugu Shaka Hamdu ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya mwenyekiti wetu Engineer James Francis Mbatia. Kwa kuwa ndugu Shaka bado anajifunza siasa, bado ni mchanga kwenye siasa, bado anauelewa mdogo kwenye siasa, tutamuomba arejee yafuatayo. Moja, itikadi ya chama chetu ni utu, ambapo msingi wake mkuu ni kumtendea mwenzako kama unavyotaka kutendewa naye. Mbili, serikali ya awamu ya tano ilikiuka kwa kiasi kikubwa haki za binadamu, ilivunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, ilishindwa kusimamia na kuilinda katiba, na ndiyo msingi wa chama cha NCCR Mageuzi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kuweka hoja ya muafaka wa kitaifa ili kuleta nchi pamoja na kuwa na uelewa pamoja katika kuhakikisha Tanzania yetu inabaki kuwa sehemu salama ya kuishi. Umoja, amani kwa Watanzania wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Mbili, mwaka 2013 2014 tunataka ndugu Shaka arejee. Nchi yetu ilipita kwenye wimbi kubwa la mauaji ya viongozi wa dini, wafanyabiashara, vyombo vya dola, madhehebu mbalimbali ya dini, makanisa yalichomwa, misikiti ilichomwa. Tarehe 9 na tarehe 10 kulifanyika majadiliano ya kitaifa, na majadiliano hayo yaliongozwa na ndugu James Francis Mbatia. Viongozi mbalimbali wa nchi hii wastaafu walishiriki, maspika walishiriki, majaji na wawakilishi walishiriki ili kuileta Tanzania pamoja. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule Jakaya Mrisho Kikwete alishiriki. Na kwa mazungumzo yale walizingatia matokeo ya mazungumzo hayo yaliweza kuleta taifa kuridhiana kwenye nguzo kuu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa: hekima, umoja na amani. Waambia Watanzania wasimsikilize kwa kuwa ni mchochezi ambaye hapaswi kusikilizwa katika taifa hili. Ndugu wa Tanzania na ndugu wanahabari, mnafahamu hivi lini James amewahi kuwa mchochezi katika taifa hili? Na ndio maana tumemkumbusha Shaka arejee mazungumzo ya kitaifa, National Dialogue, iliyofanyika 2013 tarehe 13 mwezi wa 7, White Sand Hotel. Ni nani alirudisha nchi hii pamoja? Na tumesema haya kwa sababu tukiwa na maridhiano ya pamoja, tukiwa na meza ya mazungumzo, tutaiweka nchi hii sehemu salama. Hali inayoendelea sasa hivi kila mtu anaifahamu. Haya yanayotokea sasa hivi kila mtu anafahamu. Kama taifa tusipochukua hatua za dharura, kama taifa tusipoona umuhimu wa kukaa pamoja kwenye meza ya mazungumzo, tunayo yataraji katika nchi yetu yanaweza yasitokee. Ndugu Rais alisema kwa kauli yake kwamba anahitaji kukutana na vyama vya siasa, na sisi ni sehemu ya vyama vya siasa, na sio vyama vya siasa tu. Sisi tunamuongezea ndugu Rais, sio vyama vya siasa tu, tukutane na wadau wa maendeleo katika nchi yetu, tukutane na vyombo vya dola. Na tunapokutana na rais, rais ni taasisi, sio mtu. Kwa maana hiyo, wasaidizi wake wote watakwepo. Tuzungumze kama nchi, tuzungumze kama taifa.